Bana, shughuli tunasema ni shughuli. Hapo kesho ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana. Ni mechi ambayo kila mmoja anaitazama kwa jicho la tatu. Ni mechi ya Simba dhidi ya Azam, moja ya mechi ambayo tunasema kwamba haijawahi kuwa rahisi kwa miaka hivi karibuni. Tunaona namna ambavyo Azam wamekuwa wana perform zaidi kwenye mechi ambazo wanakutanishwa na Simba, tofauti na miaka ya zamani. Sasa hivi mambo yamebadilika sasa. Lakini kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho, tayari kwa upande wa klabu ya Simba wametoa orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo hapo kesho. Moja ya mchezo ambao unatazama kwa jicho la tatu ni mechi ambayo tunasema kwamba hawa ni watu tunasema kwamba ni timu ambazo zinakaribiana zaidi kulingana na kila mmoja nafasi aliyopo. Ni moja ya mchezo ambao unakwenda kuwa wa kitofauti zaidi kulingana na kile ambacho kila mmoja anakitizama. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunasema kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri, ni mechi ambayo itakuwa na maono tofauti tofauti kulingana na namna ambavyo mambo yalivyo. Sasa tayari nina orodha hapa ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa yupo golikipa Aishi Manula. Aishi Manula tunafahamu ni kama amerejea hivi kulingana na vile ambavyo amekuwa anacheza, lakini kwenye mchezo huu wa hapo siku ya kesho golikipa Ayub Black Red amewekwa nje, ya maana kwamba hatuhusika kulingana na ile idadi ya wachezaji ambao wanakuwa wanahitajika kwenye kikosi kama ambavyo tunafahamu. Lakini pia atakuwepo Hussein Abel kwenye eneo hilo, ya maana kwamba hao ni magolikipa wawili ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Ya maana kwamba Hussein Abel pamoja na Aishi Manula ndio ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikwambie tu kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuendelee kwa pamoja hapa. Lakini pia kwenye upande wa walinzi yupo Israeli Patrick Mwenda. Israeli Patrick Mwenda tunafahamu pia namna ambavyo ameboresha kiwango chake kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa na uwezo wa hali ya juu. Lakini pia Shomari Kapombe naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Shomari Kapombe tunafahamu pia kazi yake, tunafahamu shughuli yake. Wakati huo pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo hapo kesho dhidi ya Azam, moja ya mchezo ambao unatazamwa kwa jicho la kiutofauti zaidi. Ni moja ya mchezo ambao tunasema kwamba ni muhimu zaidi. Lakini pia Hussein Kaz ni moja ya mchezaji ambaye atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Tunafahamu pia shughuli yake, tunafahamu pia kazi yake Hussein Kaz. Hivyo kuelekea kwenye mchezo huo kama kawaida naye pia yupo. Lakini pia Kennedy Juma naye atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo, ya maana kwamba mwalimu kuna vitu vikubwa zaidi ambavyo anavitazama. Lakini pia Chefondo Malone naye pia atakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia nikiachana kwenye upande wa mabeki, nikienda kutazama hapa kwenye eneo la viungo, Babakar Sarr, kiungo mpya huyu ambaye amekiwasha kwelikweli kwenye mechi mbili, tumeweza kumuona namna ambavyo ameonyesha ubora wake wa hali ya juu kulingana na utulivu wake, namna ambavyo anacheza kwenye eneo la katikati. Lakini pia Sadio Kanouté naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Wakati huo pia Fabrice Luamba Ngoma naye pia amerejea, jina lake lipo kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Vile vile Mzamiru Yasin naye pia yupo kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Nikiachana hapa na Mwamba Lusaka, Saido Ntibanzokiza naye pia yupo kuelekea kwenye mchezo huo. Jina lake hapa naliona kama kawaida, tunafahamu ni moja mchezaji ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu kulingana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Nikienda kutizama hapa kwenye eneo la mawinga, Luis Jose Miquissone naye pia yupo kwenye orodha ya mawinga ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Luis Jose Miquissone, mmoja mchezaji ambaye naweza nikasema kwamba kwa sasa amekuwa na wakati mgumu kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia Ladack Chasambi naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Tunafahamu pia kwa upande wa Ladack Chasambi namna ambavyo amekuwa anacheza. Wakati huo pia Kibu Dennis naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo kulingana na kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji. Nikienda kutizama hapa kwenye eneo la washambuliaji, yupo mshambuliaji Pa Omar Jobe ambaye mchezo uliopita tuliweza kuona namna ambavyo aliweza kuscore. Hivyo mwalimu huenda pia akaendelea kumpa nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza kulingana na vile ambavyo ameonyesha. Lakini pia Fredrick Obran Naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Ya maana kwamba hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji kwa upande wa klabu ya Simba watakaohusika kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Azam hapo siku ya kesho kwenye dimba la CCM Kirumba.